Good morning, my fellow Kenyans, this is Afande Deeno incoming MC Imara Daima. Tuko hapa area gani? Area inaitwaje?
Hapa ni
Haya, hapa si Njenga wewe kwenda. Tuko Riara, si ndio? Nasikia mama yao anakuja, nasikia mama county, mama wa mama anakuja, si ndio? Ashafika already. Si Mukuru ni Imara Daima. Waambie hapa, waambie hapa, waambie hapa. Ehe. MCA, si ndio? Shukran sana. Na wengine wako nyuma huko.
Afande Deeno for MCA 2027.
2027, si ndio? Ulikula sambusa jana? Oi. Huko kula sambusa?
Ah, mimi sijakula.
Kwani hukuwapea?
Mimi sijakula.
Hawakukua.
Afande Deeno for MCA. Oye.
Hamkupata juu ya
Oye.
Eh, ziliisha. Si ndio? So we are here, a lot of people have gathered around here. Kuna mtoto alichomwa.
MCA, oye.
Uko kadi wewe?
Oye, niko kadi.
Yako ni wapi?
Wallahi niko kadi. Embakasi. Embakasi.
Embakasi wapi?
Embakasi hapa chini.
Embakasi imara daima.
Embakasi imara daima. Halo. Oi. Oi oi. Tunaweza ingia huko ndani?
Oi.
Mtoto alitoka hapa akienda kutembelea baba yake, na hiyo ni kitu anafanya kila saa.
Anaendanga kila siku.
Kutoka hapa mpaka kwa baba ni dakika ngapi? Meters. 50 meters. Neighborhood. Sasa wewe ulienda kwa hiyo nyumba?
Tulienda na jirani. Jirani ndiye alienda akamgongea. Akaona slippers ndani ya nyumba, akaniambia nimeona slippers za Mwende. Nikamwambia basi kama umeona slippers mtoto ako kwake.
Mwende alifika huko. Mwende alifika huko. Na kutoka hapo hakurudi nyumbani. Hakurudi. So let me tell you, here you have glaring evidence. First suspect is the father.
Yes.
First suspect is the father.
Yes.
I'm calling him out. Yes. This is terrible. I mean, what the heck? The evidence is there. It's glaring. The guy is still walking. And the same thing is happening in the Mukuru arson case. The suspect is out on bail. The case is scattered. You're totally inefficient. Totally, totally inefficient. Your team has messed this case. Can you arrest that man? Can you arrest that man? He needs to answer. What was the shoes doing in his house? And you need to look at all the surveillance cameras around the area. I mean, have you done that? I'm coming. I'm coming on Monday morning to your office. I need to understand. I need to understand how this investigation has gone. Today we are burying our little baby. Today, mami, sahi nataka tutoke, tuende, ha? Utakuwa kwa gari yangu. Ha? Okay? We go, you get a bus, we get people in, we go and we give Mwende an honorable send-off. Okay? While we're at the mortuary, we clear with whatever we need to clear at Lang'ata. Okay? Mami, utapata pahali pazuri.
Mama yetu Passaris, mama yetu Passaris. Makofi mama yetu Passaris.
Naenda makumbusho ya mtoto wangu namuona narudi.
Mami, hii nyumba unalipa ngapi?
2,000.
2,000. Leo ni habari ya Mwende. Leo is about Jedida. Okay? And giving mama here peace. Hizo makaratasi zote mami, twende. So now let's do this. Huh? Let us go to City Mortuary. Right now, I'm going to send you mami, ile pesa tuko nayo yako, tutakaa na wewe. Hawa watu wote wanakupenda, lakini rais mwenyewe amenituma na 100,000.
Hey, mama yetu Passaris.
Na hiyo amesema pole na anajua tuko na shida ya femicide na tuko na shida ya defilement na tuko na shida ya murder. Mimi mwenyewe jana nilipokuwa na yeye nilimwambia nilikuwa kwa Nandi County. Na Nandi County tumegundua kwa saa hiyo hiyo niko kwa function naambiwa kuna msichana wa 13 amekuwa defiled. Neighbor 30 years. Ha? Na family iko poor sana, hata hawajapeleka mtoto kufanywa test, she's defiled. They need to take her for prep. They need to take her for the DNA. So now akishaoga, the DNA is gone and the suspect is there. So we have a problem. We need to educate our people a bit more on how we handle such cases. So I will ride with mom.
Okay, in my car. You guys get A bus.
A bus.
Let us all go to
City Mortuary.
City Mortuary. We pick her, Mwende. We take her to Langata. We give her a proper send off, right? And then mom here can at least know that I'm taking up the case.
Yeah.
All right? Mami, mimi hii kesi nitafuatilia. Kwa sababu hatutaki huyo mwanaume ambao he's the prime suspect, right?
Asante sana.
To be working with us.
Yes.
All right? And let me tell you, this man, the mother has said clearly, shoes were found in his house.
Cushions.
Cushions that you was used to burn Mwende were from his house. All you have to do now is look at all the surveillance around. And then also look at
Kwa nini aliweka mwili mochari? Juu hiyo siku venye tulienda kuangalia mwili pale City Mortuary, ilikuwa mimi na huyu dadangu. Venye tuliona tukaconfirm ni Mwende, yeye alitoka akaenda kujaza hii form.
Yes, peke yake.
Kuna hii form yenye alienda kujaza. Sasa kukuja kuconfirm ID kwa huyu dadangu, ndio nikamuuliza kwa nini hii form. Hii form ni yeye alijaza kama baba na mama. Sasa after tumejaza hii form, sasa ndio nikakuja kumuuliza kwa nini unapeana ID namba yako, hujui chenye anajaza ni nini? Kwenda kuconfirm ndio nikapata amejaza kama yeye ndio baba, amekubali mtoto ni wake. After tumemaliza kutoka City Mortuary kufika kwa DCI, tena tunapata information asa kataa mtoto si wake. Kwa nini alijaza hii kama aliconfirm pale mtoto si wake?
Kama hukuwa anajua mtoto si wake.
Hiyo ndio swali tunauliza. Kwa nini alijaza pale City Mortuary akasema mtoto ni wake? After amerudi pale, amefika hapa kwa DCI, amesema mtoto si wake. Hiyo swali tunauliza kwa nini?
Na hawakuchukua DNA yake.
Hawakuchukua DNA yake.
Lakini ile kitambaa ambao ilipatikana, Mwende alichomwa na akawa suffocated.
Yeah, hiyo nguo yenye ilipatikana ilikuwa ya huyu dadangu. Hiyo nguo ni ya mtoto wake, but ikakuwa ndogo. Venye ilikuwa ndogo, huyo mtoto alikuwa hiyo last month alikuwa kwetu.
Na hizo sample zote ziko City Mortuary.
Ziko pale. Sasa venye tuliona hiyo mwili, hata Mwende sura yake unamuona tu ni Mwende. Tuliona tu tukaona ni Mwende, but tukaconfirm na hiyo nguo. Hiyo ni nguo ni yenye mtoto wetu anatumia baada ya Athi River mahali tunaishi. Sasa hiyo tu ni yenye ilikuwa inaonyesha ni Mwende. Lakini baba mwenyewe alitamka wa kwanza hata kabla tukubali sisi Mwende.
Ni Mwende wangu.
Venye tulifika tu hivi tukafunguliwa Mwende kutoka kwa kichwa. Alisema ni Mwende wangu. Na mimi nikamwambia hapana, si Mwende, wacha tuconfirm mwili yote. Ndio nikaambia huyo mtu hapo, nikamwambia fungue mtoto mwili mzima tumconfirm.
Akafungua mwili yote.
Kumconfirm ndio tukapata hiyo piece.
Ya sweta.
Hiyo sweta ya huyu mtoto tulikuwa tunamjua ya huyo mtoto wa huyu dadangu, ndio tukasema ni Mwende. After kutoka tukilia, yeye hata hakuenda kulia na sisi, alitoka immediately kwenda kushughulika na hii form.
Akaenda kushughulika.
Sisi baada ya tunyamaza kulia, anakuja kuitisha ID kwa huyu dadangu. Ndio sasa mimi sasa najua ID anafanyia nini, nikamfuata immediately. Kufika pale asajaza kila kitu amemaliziwa. Sasa hatukukuwa na option nyingine, tukarudi ndio tukaambiwa tuende polisi tupewe OB number ndio tukuje tuendelee matanga. Kufika pale kwa OB, huyu anaambiwa huyu amekubali mtoto ni wake na baba amekataa mtoto si yeye. Sasa ndio tukabidi tutume DNA test.
Sasa uko kwa DCI.
Yeah.
So hapo
Kwa DCI ndio alikataa mtoto si wake. Mtoto si huyo, yani hiyo mwili ya Mwende si hiyo.
Na akiweka mwili aliambia mtu wa mochari,
Ni mama huyu aliua mtoto.
nilikuwa nakaa na Mwende akachomekea kwa nyumba tena ndio wakamuokoa akiwa ameaga.
Anasema alikuwa mshene.
Sasa najiuliza alipatikana aje pale?
Hivyo ndio aliweka statement.
So you know you have a guy who obviously has panicked, right? And then when he's panicked, he is making statements that are not, that you can see there's panic. All right? I mean, I'm not an investigator. I'm not a police, but the evidence is glaring. And the worst is the fact that the shoes that Mwende was wearing, hiyo viatu alikuwa amevaa siku hiyo,
Zenye ziko kwa picha.
hizo slippers. Huh?
Zenye ziko kwa ile picha kubwa yenye tulikuwa nayo.
Lakini abu nieleze, polisi walienda kwa hiyo nyumba?
Hakuna investigation yoyote imefanywa.
So yeye alisema wewe ndio ulimuua. Lakini hiyo cushions
Aliripoti pale City Mortuary.
City Mortuary walitupea information wakasema baba venye alienda kuweka hii mwili alisema ni mama anakaanga na huyo mtoto alikuwa mshene pale nje, akaacha nyumba ikachomeka na ikachoma mtoto tena, akaambia majirani wakabeba hiyo mwili wakaenda wakatupa pale mahali mwili ilipatikana.
Hiyo ndio statement alisema. Sasa nyumba Yeah.
Aliambia watu wa mochari. Na ule mtu ambaye aliambia hiyo story anaweza kusema na polisi?
Jako mochari juu hivyo ndio alituambia.
Na mnamfahamu?
Ndio tukamwambia sasa
Tuko na namba yake.
Uko na namba yake?
Ndio tukamwambia kama ni yeye atupe nyumba kwanza yenye ilichomeka, mahali mtoto alikuwa ndani, na atuonyeshe nyumba ndio hii, na atuonyeshe mwenye walimbeba. Juu anasema majirani ndio walitoa mtoto kwa nyumba, wakaenda wakatupa pale. Sasa unaona yeye ni kama anaelewa chenye kimefanyika, juu akisema mtoto alikuwa hapa ndani, ndio hatukatai mtoto
Lakini kuna ile niliambiwa saa ile nilikuwa kunapata briefing kutoka Kate, kuna ile cushion, kitambaa ile ambayo ilimchoma inaonekana kuwa wajua hatujui nini ilitendeka. Mungu mwenyewe ndio anajua sasa, lakini wajua investigation ni kupiece the pieces. So I'm just wondering if Mwende was raped, because nakumbuka hiyo picture nilipoona the first pictures, if Mwende was raped and burnt, I don't know whether you were able to get the specimen. And did you get the specimen from the father so that you could actually do a DNA?
Hata hiyo cushion yenyewe yenye ilichomeka ilikuwa imebaki ya piece hapo.
Huh?
Hiyo pieces ilikuwa hapo yenye ilichomeka.
Ya cushion?
Ya cushion iko hapo. Hata kwa picha ukiangalia kuna piece hapo kwa cushion, kuna piece iko hapo.
Na hiyo cushion ni ya huyo mzee kwa nyumba yake.
Mimi sijawahi ingia kwa lakini
I went there. Your Honor, I went there.
What is your name?
I'm Kevin Momanyi. I'm the chairman, the organizing committee for the funeral. We went there with a group of men to ransack the house.
Of the father?
Of the father. She's just back here. Unfortunately, it was too late. Most likely he was prepared for our arrival. What scares us most, he even never bothers to attend the sessions with us as we fundraise, as we meet. He is never bothered to come and join us as we organize. What we really feel, this mother is being denied justice. Why? Because of the poor financial background. Had she a vibrant family, Mwende would have had justice for now. Thank you so much for arriving. We feel uplifted. May God bless you. But the best our country can do, let us be protected. We cannot live in a country where we are not sure of our security. Better we die as adults rather than a grade one being raped in broad daylight. It's sad.
So now, wajua mi nafikiria sahii, I hope haezi kuchukua mwili.
Hawezi.
Haezi kuchukua mwili.
We have all the documentation.
We have all the documentation.
We barred and we said we are the responsible side. And they are aware. There's a girl, the one who is in charge of the body.
Yeah. So
She's fully aware of the mother.
Yeah.
In fact,
Robert, nipatie simu yangu.
She's the next of kin.
Yes, she's the next of kin. So wajua hatutaki kuchelewa sana. So tutafute njia sahihi twende. Robert, nipe simu yangu. Can you here? You need to speak to the guy at Langata?
Okay.
Right? So that he can dig the place.
Yeah.
Yeah? You've spoken to him already, yeah?
Yeah, I've spoken to him. But I was to give him a go ahead.
Okay, so give me your number.
0724.
Put your number.
Mama yetu. Mama yetu Esther Passaris. Mama yetu, makofi kwa mama yetu.
Mama yetu.
We, hatujakuja kufanya siasa hapa.
Hii ni zero ama?
Sijui, huh?
Yeah, it's zero. Or it is 8.
Oh wait, so we just do
0724.
0724.
928.
928.
155.
155. I'm sending you. You know, you told me what he wants, huh? Okay. So let's just sort out the burial ground.
Okay.
We've got the coffin?
Yeah, the coffin is there.
Catherine.
Yeah, Catherine. Let me call him.
We tried to buy a coffin yesterday. I delivered it to City Mortuary. It's a modest one, a simple, modest one. But we'll have a look when we get there.
There are coffins they're selling there, isn't it?
Yeah, at the gate.
Okay.
You see, what we want as women of Mukuru kwa Njenga and why we called you And why we reached out to you. Hata tunazika leo tukasema wacha tuchelewe, but you come. We want this woman to get justice.
She will get justice.
Because there is no way unaweza kuwa unajua mwenye alifanya hii kitendo ndio huyu, alafu you don't get justice. No one came after ameitwa kuja uchukue mtoto ni wako. Hawajawahi rudi hapa, hawajawahi muuliza mtoto alitembea aje. No one came, no DCI, no police, no nothing. Meaning after we bury this baby, this woman will never get justice unless you stand with us.
Yeah, ma'am.
You stand with us.
We were in Embakasi.
You walk with us until we get justice for this child.
We were in Embakasi on Thursday to go for the DNA photocopy. There was a long delay. We waited for almost 6 hours to get just the photocopy of the DNA results.
And you have it here.
We have it there.
Nipatie hizo makaratasi.
What I feel, there is some conspiracy to delay everything. To delay everything.
And this is not the only case. There's also another case I'm dealing with for Mukuru Affordable Housing, where they've also messed up that case. So I think the DCI himself, I mean, needs to look at the structures that he has to deal with femicide and to deal with defilement and understand, there has to be the way to operate.
Around the area,
That you do this, you do this, you do this, you do this, you clear the case. I don't think that they have an efficient system. It's not working. It's not working. I mean, I don't believe it's working at all. So he needs to put it right. He needs to figure it out. And I told him this the last time we met. I told him, you need to really understand the steps that you're taking. We can have GBV desks, we can have whatever, but if the manpower that we have is not efficient, we are not going to succeed. And that the buck stops with him.
Like right now, madam, here at Villa Police Station, a lot of police officers were transferred. Right now we have less than 10 male police officers. Others are ladies. So unakuja kupata
Sasa wewe unasema ladies hawezi?
Like kuna ile kitu inaitwa manpower. Ladies wanaweza, but hii mtaa ni kubwa sana for ladies to patrol. Let's be honest to each other. There is nature. Yeah, so these ladies needs more of power to be boosted. So we really need a lot of male police officers around Villa Police Station. Wengi wameenda transfer for it.
This case was reported at which station?
It started with there's a police station next there, but our responsible police station is Villa. Villa, that's the post.
You know, today
That's the mother station.
The post.
No, that's the station.
The mother station is Embakasi.
No, around this area, mother station is Villa Police Station.
So what I want, Monday I will deal with the police station and I will deal with the DCI on Monday.
Na ma'am, single moms.
But today, Huh?
Single mothers ndio tunahangaika, hata tuna take care, tunahangaika, watoto tunawaacha. Alafu mama ukitoka uko na uoga, hata ule mtu wa daycare pia ako na uoga. Vile tumekaa hapa hivi hatuko na imani. Kama mi ni single mom, mama yetu Esther Passaris na hustle, but penye niko na vile tulikuwa na hii matanga, I'm not comfortable. I have mtoto wa 5 years, but asante madhe kwa kuja kutupia pole. Nimefurahi, I'm the one single mom. Mu mama ni single mom pia, walitengana na mzee wake, but hii kitendo inatuuma. Asante sana mam, uone vile utatuweka karibu kama wamama 10 wenye hawana otherwise wamejikaliza ni single mom ukweli. Asante sana mam.
Wajua nimetembea kukuja hapa. Na hiyo kutembea nimeona kweli, ha? Mimi nikisema rais two term, it's only for one reason. Tutoe hizi maslums zote, tuwe na manyumba mazuri, tuwe na police station hapo kwa hiyo housing estate, kila mtu apate nyumba ya maana, polisi yuko hapo, fire brigade yuko hapo,
Asante ma'am. Asante ma'am. Asante ma'am.
Dignified life.
mashule ziko hapo, daycare iko hapo, kuna ukuta, you can
Yeah.
Asante ma'am.
have protection. But that did not protect our little girl Mary. Mary was at Mukuru Affordable, huh? Ule mtu ambaye aliingia hapo aka arson na mtoto aka jump kutoka hiyo building juu. Sasa investigator anaenda kuuliza mama, una hakika aje saa 7 asubuhi mtoto alikuwa ndani ya nyumba, saa ile huyo mtu alichoma hiyo nyumba ndio aliruka. So they only charged him with arson. They didn't put murder because the girl jumped because he lit the house on fire. He's a boda. He's put a title deed.
I know him.
Ameshatoka.
We know the guy.
You know the guy. He's out.
Anafanya kazi hata sasa.
Anafanya kazi, anaendelea na kazi yake.
Kazi ya pikipiki.
So we have a problem. And I think, a place like this, Mukuru, where it's densely populated, we need more manpower.
For me, men or women, they can all do the job.
Yeah.
Okay, women are also very efficient in running police services. So what we need right now, today our aim is to bury our little girl. Okay, and I'm walking this journey until we bury our little girl.
Yes.
All right? And then the second thing we have to do is Monday, we are going to the DCI.
Yes.
And we are demanding justice.
Justice.
We want to understand the steps.
Yes.
So tukishatoka sahi nipatie hizo makaratasi kwa sababu I want to make sure I take all of them. I want copies of all of them. I'm going to be riding with Mom in my car. We're going to City Mortuary.
Yeah.
You're getting a bus.
Yes.
You are getting a bus.
Yes. We go. We want to give Jedidah a good funeral. All right? We want to make sure that when we get there, prepare the ground, right? We get there, we get the flowers, we give the people there their business, we get the flowers, we have a service, we've got a pastor.
Yeah, we already organized for a pastor.
We've got a pastor already.
Yeah.
So let us go and bury our little girl. All right? Let us go and bury our little girl so that mom here can be okay. Na aki rais ameniambia nikwambie pole.
Pass our thanks to him.
Yeah? Amesema nikwambie pole. Huh? Yeah. Na wajua hata vile nimetembea huku, aki rais endelea na hiyo kazi ya affordable housing. Wakenya, seriously, let us make sure that we support development. Development that will help future mothers and single mothers not to have the crisis that they're having right now, where we've raised the standard, okay? We've raised the standard of living so that a little girl cannot just disappear. Wajua nilipokuwa nikidrive hapa, kila pahali kuna watoto. I understand your fear because you don't know what next. It's so populated. Yeah?
Kweli.
So tafuta Pastor Lumumba, mwambie Pastor Lumumba anikute, tukutane na yeye City Mortuary. Yeah, tukutane na yeye City Mortuary. All right. So I've sent you, who did I send the money to? The one to go and arrange. She's going to arrange.
Catherine, she's gone out.
Yeah.
Yeah.
She's going to arrange
For the bus.
No, for the bus and
The burial site, the ground.
And the burial site. Let twendeni tuzike mtoto wetu.
Yeah.
Yeah?
Tuombe.
Okay, you pray.
Yeah.
You pray, okay?
Tuombe, tuamini na tuombe.
Tukitoka hapa.
Baba wetu uliye mbinguni, asante kwa hii asubuhi ya leo. Ona Mungu vile ulianza na tumemaliza siku ya leo na tunaenda kuzika mtoto Lang'ata. Ona mheshimiwa mama yetu Esther Passaris. Baba, mpe nguvu na hekima. Anatupigania, anajitolea, anaacha kazi yake, anakuja kazi yetu ya wamama, watoto wetu penye wanatembea, wafariji. Mheshimiwa Esther Passaris, Mungu akubariki. Tukienda Lang'ata, Mungu atuwezeshe tufike vizuri, tuzike mtoto Mwende, mamake Mwende na familia yao, watakaze. Baba wa Israeli, hayo tumeomba.